Okay, ni wakati huu mzuri ambapo ni vema kuletea somo muhimu ambalo ninaamini litasaidia mtu fulani. Inaweza ikawa tofauti kidogo na masomo yale mengine yaliyopita, lakini kuna sababu katika haya. Leo tujadili kitu fulani chepesi sana ambacho nitatamani kupata feedback yako kwenye hiki kitu, lakini ikiwa kutakuwa na swali nitakuruhusu kujibu. Leo tunajadili mada inayohusu kuhusu kuchagua mwenzi wa maisha. Kuchagua mwenzi wa maisha. Najua ni una kipindi ambacho kimepita kirefu, ambacho kipindi cha nyuma nilikuwa nikifundisha mahusiano, lakini leo basi ngoja nilete mada hiyo tena kwa sababu ninaamini inaweza kumsaidia mtu fulani. Tazama kujiuliza ni kwamba je, katika mada ya leo tunazungumzia issue ya kuchagua mwenzi wa maisha, mke au mume, na mahusiano haya ya uchumba ama yes, yanaweza kuwa na majina mengi lakini tuyaite hivyo tu ili ieleweke. Sasa leo tunajadili ni mambo gani ya muhimu ya kuzingatia. Na tutajadili kwenye sehemu ya kuchagua na mahusiano kabisa, kwa sababu ni vitu vinavyoambatana. Sababu kuchagua ni tukio moja ambalo mtu analifanya, lakini kuna kinachotokea, lakini bado kuna kinachotokea kabla ya kuchagua, na kuna anayechagua bila kupanga, yani hakupanga lakini anaanza automatic. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea. Sasa tuangalie vitu vya msingi katika kanuni zote zinavyoviunganisha hivi vyote muhimu, alafu wewe utachagua kipi kinachokufavor na hicho ndio utakachokwenda nacho, si ndio? Tuangalie katika kuchagua mwenzi wa maisha, mahusiano au mapenzi, watu wanaweza kutumia hiyo neno ya kwamba mapenzi ama mahusiano, uchumba, ndoa yana kanuni za muhimu za kuzingatia, lakini tunaziita kama sheria, za sheria ama kanuni za muhimu za msingi, na kuna kanuni ndogo ndogo zinazobadilika. Kuna kanuni muhimu za msingi katika mahusiano yoyote, lakini pia kuna kanuni ndogo ndogo zinazobadilika. Tuzungumzie kanuni za msingi, lakini pia nitakwambia pia kanuni ndogo ndogo zinazoweza kubadilika kwa muda mfupi tu, hata haitachukua muda mrefu. Unapochagua mwenzi wa maisha, unajua kitu cha muhimu ni kwamba mwenzi wa maisha yeyote, haijalishi awe ni mke, haijalishi ni mume, ata affect maisha yako ya mbele. Okay? Yani maisha yako ya mbele yatabadilika kulingana na huyo mtu, kwa sababu lazima mwende pamoja, si ndio? Lazima mwende pamoja. Kwa hiyo maisha yako ya mbele yatabadilika kwa namna yoyote, inaweza kuwa negative au positive, si ndio? Kwa hiyo ni kanuni kuu ya muhimu, yani hiyo haibadiliki, ya kwamba maisha yako yatabadilika. Lakini pia kuna kanuni nyingine ya muhimu ya kwamba furaha yako inategemea yeye. Anaweza kufanya ukawa na furaha zaidi ama anaweza kufanya usiwe na furaha zaidi. Hiyo ni kanuni isiyobadilika, ni kanuni za muhimu. Lakini kanuni nyingine ya muhimu ambayo kwenye mahusiano au uchumba au mapenzi itabaki kuwa ibadiliki ni kuwa ibada yako inaweza kuathirika. Asilimia kubwa za kuathirika, yani kuna uhusiano kati ya mwenzi wa maisha na ibada, kwa sababu ni kitu kinachohusiana na hisia. Alafu kwenye kanuni za Mungu, kanuni kuu ya Mungu aliyosema, alisema mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Sasa mke au mume anaingia kwenye kipengele cha moyo, si ndio? Kwa hiyo kwa mwanamke anaingia kwenye mwanamke au mwanamume anaingia kwenye kipengele cha moyo, tarajia kuwa atafekti moyo wako, ibada yako, si ndio? Kwa hiyo hizo ni kanuni za muhimu za msingi, hazibadiliki unapotafuta mwenzi wa maisha. Kuna kanuni ndogo ndogo zinazobadilika. Kanuni ndogo ndogo zinazobadilika ni za muhimu, ila zinabadilika. Manake ukizivunja zinaweza kukuletea matokeo hasi usipojua namna ya kuendana nazo. Lakini ukizingatia, ukizichagua, haimaanishi kama mambo yatakwenda sawa kwa sababu umezizingatia. Kwa hivi ni vitu vya muhimu kwamba hizi ni kanuni ndogo ndogo za kwenye mahusiano ambazo ukizizingatia zitakuletea furaha, lakini haimaanishi ukizingatia utakuwa na furaha, kwa sababu kanuni kuu zile nilizozitaja za maisha yako, za furaha yako, za ibada yako, usipozizingatia hizi zinabeba hizi nyingine, si ndio? Sasa twende kwenye hizi kanuni ndogo ndogo zinazobadilika za kwenye mahusiano unapochagua mwenzi wa maisha. Yes, mwenzi wa maisha Mchumba, mpenzi, whatever. Kwa sababu ukiingia kwenye mapenzi, by the way, lazima uangalie unalenga nini. Actually, ukiingia kwenye mapenzi kwa ajili ya kujifurahisha, ukweli utaenda kujiletea matatizo makubwa sana, utabeba vitu usivyovitaka. Lakini ukiingia kwa sababu una kusudi la mahusiano ya ndoa, zinaweza kukuletea, yanaweza kukufikisha mwisho ama yasifike. Yaani kuna mapenzi tunaanza, lengo letu ni kufika, lakini hatufiki, kila mtu anaishia njiani. Hiyo inatokea. Sasa kuna kanuni zinazobadilika. Tuende kwenye kanuni zinazobadilika. Kanuni zinazobadilika lakini za muhimu na kwenye mahusiano ni umri. Umri ni mata. Akaambia umri. Umri ni kanuni itakayo kuaffect, kwa lazima ujue ni kanuni inayobadilika. Kwa maana yake kama usiolewe na mtu anayekuzidi umri, lakini kuna wengine wameolewa na watu wanaozidi umri au wameoa watu wanaozidi umri na bado maisha yamekwenda sawa. Maana yake ni kanuni ndogo zinazobadilika, kwa lazima uzingatie faida zina hasara. Faida ni kwamba mwanamke akikuzidi, usipojua kwenye saikolojia, maana yake akili imekuzidi kwa uwezo Mungu aliowapewa kukua kwa wao kulingana na majukumu wanayoyabeba ya malezi na nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko ndani yao wanawake, kwa hiyo lazima ujue namna ya kuhandle. Kwa hiyo ukimzidi una advantage, si ndio? Una advantage, lakini lazima ujue na penyewe kuna changamoto ikiwa umemzidi sana. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuendana nazo. Kwa hiyo ni kanuni ndogo lakini zinazobadilika. Sasa zungumzie, ikiwa utakuwa na swali katika hizi kanuni utauliza kwamba kanuni ndogo hii naizingatiaje? Kanuni ndogo hii naizingatiaje? Kanuni kuu hii naizingatiaje? Naweza kuzielezea moja moja, lakini hapa nazitaja. Kwa hiyo maswali yako ndiyo yatakayotengeneza video nyingine, si ndio? Unaona, ya kusaidia, kwa sababu kusudi ni kukusaidia, ni kuleta furaha katika maisha yako. Kwa hiyo utapata kile unachokihitaji, hakitakosa. Kanuni nyingine ndogo ni elimu. Elimu ni muhimu, ni kanuni ndogo ya kuzingatiwa, lakini inabadilika. Kwa maana gani? Kwa maana ya kuwa hivi, ukiwa na mwenzi wa maisha ambaye elimu yenu inakaribiana au inafanana, mtazungumza lugha zinazofanana, kwa sababu elimu inafanya mazungumzo. Yaani elimu ya mtu inafanya mazungumzo ya mtu mara nyingi sana. Yaani inawezekana isiwe elimu ya darasani, lakini mtu akiwa na maarifa mengi, uzuri ni kitu ambacho elimu inaleta tofauti na mtu ambaye hajasoma. Ambaye hajasoma asipojua namna kwenye nacho. Ngoja nikitolee hiki mfano hapa hapa kwa sababu ni cha maisha ya kawaida. Mtu anaweza kaja aenda shule lakini amekutana na watu wengi wenye maarifa. Katika kuzungumza amepata maarifa. Maarifa yanabadilisha mtazamo. Kinachobadilisha mtu mtazamo ni maarifa. Kutakuwa na mabadiliko kidogo ya mwanga kwa sababu taa ilizima ninayoitumia na betri iko moja. Kwa hiyo mabadiliko yataonekana, lakini nimejaribu kuchange baadhi ya setting kwenye kamera kwa sababu ni usiku, mwanga ni mdogo sana, ili tupate mwanga mzuri kiasi fulani wa kutusaidia kwenye hii hali. Nilikuwa kanuni ya elimu kwenye maarifa. Nilitoka nje kidogo kwenye content ya maarifa ya kawaida kwenye dunia, lakini sasa turudi kwenye elimu ya kawaida. Kama mtu ambaye amesikiliza elimu, amepata elimu darasani, kwamba akapata maarifa mengi, yana uwezo kubadilisha namna yake ya kufocus kwenye mambo. Elimu inakuaffect, ikiwa mbaya itakuaffect namna unavyoona kwenye issue ya subconscious na conscious mind. Sijui Kiswahili. Lakini twende kwenye lugha ya kwenye mtu ambaye hajasoma, ikiwa hajajiexpose kwenye mazingira ya kupata maarifa mengi au hajajiweka kwenye mazingira ya kupata maarifa mengi, ni kwamba uwezo wake wa kufikiri unakuwa kidogo uko chini. Si ndio? Kidogo uko chini, uwezo wa kujua mambo. Yaani uwezo wa kujua mambo tuseme, uwezo wa kujua mambo, uwezo wa kuchanganua mambo mbalimbali unakuwa chini kwa sababu hajajiexpose kwenye mazingira yenye maarifa mengi. Kwa hiyo mtu ambaye elimu inatofautiana kwa ukubwa, ni kwamba tofauti ni kwamba kutakuwa na changamoto ya mazungumzo mara nyingi, kwa sababu uwezo wenu wanavyo mambo yaliyomo kichwani, mmoja yamejaa ni mengi, na anatoa zile layer za juu zaidi, yani zile za juu alizopata za kuanzia elimu yake ya juu zaidi, yale maarifa ya juu anaposoma vitabu na nini, mara nyingi mazungumzo yana focus hapo yanapotoka. Alafu huyu mwingine ambaye kwa mazingira yote shule kwenda na hakutaka kujiexpose kwenye mazingira ya maarifa, si ndio? Excuse sio shule ya maarifa, maana yake akitoa anatoa vile vya chini, kwa hiyo anatoa vya juu, anatoa wanashindwa kukutana, watakuwa wanakutana kwenye mambo machache sana. Kwa mwisho wa siku ndio hiyo kutakuwa na changamoto, si ndio? Hizo ni kanuni ndogo ndogo zinazobadilika. Yaani maana yake elimu ni kanuni ndogo ile inaweza kubadilika, maana yake sio lazima ufate elimu, tunafanana au tunakaribiana sana. Kwa hiyo kunawezekana mmoja akawa na standard 7 la saba, mwingine akawa chuo, akawa na degree masters. Ikiwa mtajua namna ya kuendana, ni kanuni iliyovunjwa, lakini mambo yaenda sawa. Ila mkiingia kichwa kichwa na msijue namna ya kuibalance, itawanyoa, si ndio? Hizo ni kanuni ndogo. Kanuni za umri. Kanuni za umri ni kanuni ndogo zinazohitajika kuzingatiwa, kwamba umri nishahitaja ya umri, si ndio tayari? Na tuende kanuni nyingine ndogo. Kanuni nyingine ndogo ni race. Race kwa maana ya nini? Wewe ni Mwafrika, huyu ni mzungu, huyu ni nini? Hizo ni kanuni ambazo ni ndogo. Maana lazima ujue namna kanazo. Huyu ni Muhindi, sasa nimempenda Muhindi, nataka kuishi naye. Lazima ujue kwa sababu kuna background inayo affect maisha ya huyo mtu. Si ndio? Kuna culture, kuna utamaduni ambao uko nyuma ya pazia unaoathiri maisha ya huyo mtu, mtazamo wake kwa sababu ya mazingira aliyokulia, watu wana tamaduni gani, yani vile alivyokuwa inamwathiri yule mtu. Kwa hiyo ni kanuni ndogo ambazo unahitaji kuzizingatia. Kuna kanuni ya ukabila. Hii haifanyi kazi kwa sasa kwa sababu dunia imebadilika au nchi tumebadilika, hasa Tanzania, tuchukulie mfano Tanzania, kwa sababu tuko wamoja, hatutofautiani sana kwenye mitazamo kwa kabila. Zamani ilikuwa ni principle muhimu kwa sababu moja, watu walikuwa wanaishi kama jamii, si ndio? Wanaishi kama jamii, wamejitenga, wamejitenga, wamejitenga. Kwa kuwa wamejitenga sasa, mtu anapotafuta mmoja ambaye wa kabila yetu, kwa sababu kila watu wanaishi karibu sana kiasi kwamba mfumo wao wa maisha wanakuwa wanatofautiana asilimia kubwa na hawa. Kwa hiyo huyu anasema akienda mfumo utambadilisha, kwa hiyo anatamani kudumisha mfumo fulani. Kwa hiyo mwisho akamwambia chukua kabila lako, kwa sababu mtaongea lugha moja, mtafanya vitu kwa pamoja, hizo ni kanuni ndogo zinazobadilika. Maana yake kuna vitu mtatofautiana. Mfano kuna wengine atakuta ni yani okay, sawa, sitaki kusema vibaya. Okay, basi niishie hapo kwenye hiyo issue ya kabila kwamba kabila fulani, lakini unaweza kukuta hawa na hiki, hawa na hiki. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa kuwa mmetofautiana, ukishindwa kujua mtagombana, si ndio? Lakini ni vitu vidogo sana ambavyo unatakiwa kujua kama hiki kinaenda hivi, kinaenda hivi, na ujue namna ya ukifix. Lakini sometimes watu wanataka kudumisha identity kwamba huyu akiwa ni Mchaga, huyu akawa ni Msukuma, watoto wajifunza lugha gani ikiwa hakutakuwa na interruption na watu wa nyumbani? Maana yake mtoto atajua lugha nyingine tofauti kabisa, ama atajua moja kulingana na yule ambaye atakuwa anaitumia sana, ambayo itakuwa na effect. Kwa hiyo identity walikuwa wanailinda, lakini sasa hii inapotea. Na kwa sasa hivi hatulii tena identity ya lugha. Hatulii tena identity ya lugha kwa sababu yani elimu inazidi kusambaa, watu wanazidi kutawanyika, wanaishi huku, wanaishi huku, wanaishi huku. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaanza kubebwa na lugha moja. Kwa sisi wa Tanzania tunabebwa sasa, tunabebwa na Kiswahili, si ndio? Kwa maana hiyo, kwa sababu lugha ya Kiswahili inazidi kupata nguvu zaidi, watu sometimes wanaona it's not a big deal, sio issue kubwa, anachukua mtu yeyote, kwa sababu lugha tunayoilinda sasa hivi ni lugha ya taifa, sio kama kipindi cha nyuma ambako watu walikuwa wanalinda zaidi kabila na vitu vingine kama hivyo. Unaona? Kwa hizo ni kanuni ndogo ambazo zinabadilika. Unapochagua mwenzi wa maisha, kuna hiyo vitu vya muhimu sana vya kuzingatia ambavyo kuna kanuni kuu nimezitaja na kuna kanuni ndogo ndogo zinazobadilika. Sasa kanuni ndogo ndogo zinazobadilika ziko nyingi sana, ziko nyingi, kuna sijui vitu gani vitu gani, viko nyingi, lakini nimetaja vile ambavyo mara nyingi ndio watu wanavitaja, si ndio? Mara nyingi. Kuna vingine vinavyobadilika kabisa ni steps, yani hatua za kufuata, kwamba usipofuata hatua hizi na hizi na hizi na hizi ukatoka hapo ukafuata hivi, anzia siku kwenye mwanzo wa urafiki mfuate hizi. Hizi ni kanuni zinazobadilika kwa sababu kuna wengine hawazifuati kabisa. Mfano, tukirudi nyuma kwa wazazi wetu ambako ndoa zilikuwa zinalindwa na jamii, wazazi wetu, mababu zetu, ndoa zilikuwa zinalindwa na jamii. Hizi kanuni zilikuwa zifuatwe. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ilikuwa inalindwa na jamii. Unachofanya, wanazungumza, mnakutana. Mengine mtaanza humo humo ndani. Kwa hizi ni kanuni ndogo zinazobadilika. Ni muhimu kuzingatia, nadhani ikiwa mtahitaji tujifunze hizo kanuni. Tajifunza, si ndio? Ikiwa mtahitaji tujifunze hizo kanuni. Ya kwamba hizi ni kanuni muhimu zinazobadilika. Ni kanuni ya hizi steps za kufuata, sio za urafiki, uje hizi, uje hizi, uje hizi. Ni kanuni za muhimu, lakini kuna namna usipozizingatia zitakuharibia, na kuna namna ambavyo ukizivuka ujue namna ya kuhandle, kwa sababu sasa hivi ndoa ilindwa nini? Na jamii. Kipindi kile ndoa ilikuwa inalindwa na jamii. Sasa hivi ndoa ni ya kwako, ndio maana mitaala imezidi. Nini? Eti mitaala, no. Nini hizi? Talaka zimezidi. Kwa hiyo kitu cha muhimu cha kuzingatia, Ni hicho ya kwamba kuna kanuni kuu na kuna kanuni ndogo. Hizi kanuni zizingatie, utakuwa na furaha. Usipozingatia utakuwa na huzuni. Jambo la muhimu sana katika kanuni zote, ya kwanza ni wewe. Kanuni ya kwanza ni wewe kuwa mtu sahihi. Nadhani tutakuja, ikiwa mnahitaji kujua inakuwaje kwenye kuwa mtu sahihi na mahusiano, lakini nadhani wengi tunajua, si ndio? In case ukihitaji utauliza swali kwenye comment, na utakapouliza basi sitakuwa na budi kukuelezea. Kwa hiyo naamini utakuwa na swali, unaweza kusubscribe kwa sababu video hii ipo kwa ajili yako, na kwa nyingine zitakuja kwa ajili yako. Mahusiano ni kitu ambacho kinawezekana. Siwezi kuzungumza mengi hapo kwa sababu kuna vingi sana vya kuelezea ambavyo siwezi kuvielezea kwa sasa. Lakini nakutakia wakati mwema katika mahusiano yako uliyoyaanza, utakayoyaanza ama uliyoyaanza. Uliyoyaanza, utakayoyaanza ama uliyoyaanza, maanake kuna wakati mtimilifu na ule wa zamani na ujao. Kwa hiyo nakutakia siku njema.